Sasa angalia msichana mdogo kama Joy huyu bana. Joy ameuliwa. Mtu anasaidia wazazi wake kwenda kuripoti hii case ni chali yake. Yenye yule demu alichomwa na acid. Jamaa alimsomesha. Ule jamaa mwenye alishikwa na motorbike.
Yeah, ule wa SDA.
Jamaa wa SDA. Hii nonsense ya watu kuua wengine hii bana. Ya watu yani mtu tu anaweza ua mwingine venye anafikiria. Ukiua uliwe, ukipatwa uliwa tena. I think hiyo ndio wanakuhang. Hii kitu hata haifai kuwekwa kwa katiba. Ukiua uawe.
Uende kabisa. That unajua barabara ni ile tunasemanga give to Caesar what belong to Caesar.
Belong to Caesar bwana. Mr. Vendi.
Niko fiti sana mtu wangu.
Uko poa Vendi?
Niko. Najua Steve Simple alikuwa anamisema kitambo niko Shega.
Uko Shega.
Niko Lualala.
Lakini Vendi, sijui kama umeona hii story na trend. Kuna msichana anaitwa Joy.
Bana.
Ameuawa.
Msichana mrembo bana. Bana, kifo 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 hakina huruma.
Joy ameuawa, pati zote za mwili hazijapatikana.
Bwana, very sad story. Na ni kijana tu, ni kijana mzuri amemuua tu bwana. Kijana huyu kijana hajafikisha 30 years. Amemaliza. Bwana inasema kijana alijipeleka kwa mama yake, kwa wazazi, amemaliza mwingine.
Sema okay, hii ni allegation. Sasa hizi tunaweza treat kama allegation juu haijakuwa confirmed, si ndio?
Ni allegations, For now ni kama allegation.
Juu huyu msee after huu msichana kuuawa, huyu jamaa alienda police station na simu ya huyu msichana.
Unasema baada ya kufanya kitendo.
Baada ya hii kitendo kufanyika, huyu msichana kuuawa, na mtu wa mwisho kuona huyu msichana alikuwa ni huyo jamaa anaitwa Peter Muriithi. Wana kwa social media story ina trend.
So baada ya kufanya unyama wote, akajipeleka one on one.
Hey. Police station. Kusaidia familia ya Joy kuambia okay, aliwapigia simu, wakaenda police station kuandikisha. So huyu jamaa alikuwa anawasaidia kupeana kupeana information.
information, Kuna mtu amepotea.
So kitu ili happen pale, kitu weird. Wazazi wa Joy wanaona huyu msee ako na simu ya msichana wao mwenye anasema huyu msichana ameuawa.
Yaani jamaa amejishikia hadi ball.
Bro.
But nini zafanya vijana wafanye vitu kama hizo ushebedu ujinga?
Ni dangerous. Okay, mi kitu naweza sema, saizi watu wanauawa manzi. Na ni mbaya kwanza. Unajua imefika next end mpaka human being wameanza kuona like life ni kitu ndo, yaani mtu anaweza ua mwingine venye anafikiria manzi.
Unajua life ni sacred. Na life inakuwa once, unamaliza tena once. Hakuna vile utasema ni kama gas utaenda kununua. Unaona? Si kama, na kumekuwa na very many incident bana za watu kumaliza watu wengine tu kimchezo mchezo. Tukiangalia kama hii ya Wandeto hii. Wandeto tu mtu kujichora tu tattoo ya Ya rais tu hapo.
Tattoo ya rais.
Na kuna watu wengi wamechora tattoo. Tuna focus kwa story. Imekuwa a reckless thing that and these people they must take it, wanafaa kuchukulia watu kubwa. Unajua watu wanaua mwingine, unaenda kwa polisi, unapata lawyer, anatolewa free of bond. Baada ya kutolewa free of bond, I think hii watu somebody wame commit murder for others.
Wana walk free, unamaanisha wana walk free?
Wana walk free on bail ama nini? First of all, according to me, mimi kama Vendi, kitu ya kwanza, mtu kama huyo hakuna bail. Kitu ya pili, kesi yake inasikilizwa in less than one week.
Lakini sasa umejua mambo na investigation ni nini kufanya?
Hakuna, unaona, baada ya investigation, huyo hakuna kumpeleka mahakama ati nini.
Collect.
Investigation inafanyika within a month. Huyu jamaa, the way tu aliua mtu mwingine, ile wakati wakina Ochuko alikuwa na kuwa hanged, that one will reduce level of this nonsense of watu kumaliza wengine. Because unajua in less than one month tumesikia story ngapi za watu kuuawa?
But Vendi, unaona kwa hii story, but then unaona mi I agree with you. Unaona kwa hii story ya mtu kuua mwingine, ukienda pale court, juu waki collect evidence, waki collect information yote, evidence nini nini, patikane person X ndiye ameua person Y. Mbona huyu person X naye asiuawe? Person X apelekwe sijui atienda afungwe, sijui life in prison. Hiyo kitu ni nonsense.
Bana, ukiua uliwe. Unajua tukitaka kupunguza hii nonsense ya watu kuua wengine hii bana. Ya watu, yani mtu tu anaweza ua mwingine venye anafikiria. Ukiua uliwe, ukipatwa uliwa tena. I think hiyo ndio wanakuhang. Hii kitu hata haifai kuwekwa katiba. Ukiua uawe.
Uende kabisa. That unajua barabara ni ile tunasemanga give to Caesar what belong to Caesar.
Belong to Caesar bana.
To Caesar. So Caesar wako ni death. Because umetuma mwingine penye hujui. Unajua ukikufa you don't know where you're going. Because unaacha wengine in a panic.
Sasa angalia msichana mdogo kama Joy huyu bana. Joy ameuliwa. Mtu anasaidia wazazi wake kwenda kuripoti hii case ni chali yake. The same chali yake ameenda na simu ya Joy na Joy ako missing in action. So meaning that bro, nikuulize. Bro, noma imenipata mimi. Alafu sasa wewe ndio unaenda kuambia watu wa kwetu ati oh Rapson sijui bla bla bla, lakini uko na simu yangu.
Ati amepotea.
Wewe una expect suspect wa kwanza ni nani?
Si lazima mtu mlikuwa ni suspect wa kwanza.
Mse mwenye ako na huyu jamaa ako na tenje huyu. Mjali na tenje huyu msichana kwa nini simu ya huyu msichana kwa police station?
Anatembea na crime scene.
So kufika pale kuandikisha andikisha kuandikisha andikisha statement pale, jamaa akajifanya anapiga simu. Jamaa anajifanya anapiga. Venye wamenarrate kwa hiyo story. I hope umeona hiyo story.
Nimechekea story mazee hapo hivyo.
Venye wamenarrate kwa hiyo story. Kuna msee alikuwa amepost hiyo story. Anajifanya anapiga simu hivi sijui kidogo kidogo pale nje, sijui madhe ananiambia niende nyumbani. So John anaambia wazazi wa Joy, madhe anasema sijui niende nyumbani, sijui nini nini, kuna shughuli nataka nimsaidie. Akadisappear mpaka sasa hapatikani kwa simu. Sasa hiyo what is that? Na huyu ni msichana labda huyu nimeona mapicha, nimeona picha ya watu.
A very young bana.
Ni watu ni kama kulikuwa
Na wrangles.
Inaweza kuwa kulikuwa na wrangles juu ukiona ni love. Si ni watu wanapendana.
Sawa, ni love, wanapendana. Unajua tena hauwezi uwa nini,
Si ni watu wanapendana watu wawili.
Amani haiwezi fanya watu uue mtu mwingine. No.
Bana, hii mambo na mapenzi, mimi narudianga nikisema wewe kama mapenzi imekushinda, achana na msichana wenyewe. Achana na msichana wenyewe. Si ni kama ile ni nyingine nimeona ya juzi. I think ilikuwa ni wapi? Hii story ya juzi yenye msee ameua watoi wake pamoja na yeye mwenyewe.
Akaandika barua nyingine weke.
I think ilikuwa ni Central, si ndio?
Central.
Ilikuwa
Ni huko tu, but kuna kabarua kama andika kabarua hapo hivi.
Reason inafanya anajua yeye na watoi wake. Sasa what is that?
Sijui akisema hapa sijui kuna msee alikuwa na mnini, ana oh, bibi yake anamcheat na yeye nini, sijui alimlipia do wapi hapa nini.
Hiyo ni nini?
Alisema close friend wake alienda na bibi yake.
So ukitaka kudedi, we dedi peke yako. Wewe unaona unataka kudedi, we dedi peke yako. Ha? Sasa watu hii uona bana. Mahali imefika tu bana, depression isitufikishe mahali kama hapo. Kama penzi haiendi, achana na msichana wa mtu, we songa. Utaheal tu, heal, utaheal tu ukienda. Sasa unataka kuwa mtu sijui nini bana tu unaona hii saizi maisha tunaishi saizi vendi. Tulipita ile level ya mtu unajua ati juu unajua ati juu sijui labda umeachwa ama umekataliwa ama mtu nini. Alafu ndani kuna mesi zingine vendi. Nataka uambie mavijana. Kuna vijana utakuta kijana ameinvest kwa love. Sasa akisha invest kwa love akatiliwe, ameinvest kwa msichana ama amemsomesha, amemfanyia 1 2 3 4 na huyu msichana amemwacha. So unaweza advise aje kijana kama huyo mwenye ameachwa? Amesomesha msichana wenyewe, amekuwa mzazi, amesomesha msichana wenyewe. Akishasomesha na expectation huyu msichana akimaliza atapata job bla bla bla, akuje tuishi naye, lakini huyu msichana amemtoka. So kijana kama huyo unaweza muadvise aje na asijichape, asijipige kamba ama asifuate huyu msichana amfanyie kitu mbaya? Unaweza advise aje?
First of all, unajua unasaidia, wewe unasomesha. Ngoja nicheke kwanza. Hii mambo ya kusomesha dem msichana wenyewe, mtoto wa Adam,
msichana wenyewe, mtoto wa Eve,
mtoto wa Eve, kindly mtu asomeshe na wazazi wake. Mimi naweza kusomesha tu masomo ya dunia peke yake. Mimi masomo naweza kupeleka masomo ya dunia peke yake. Inaitwa University of World. Hii haina mwisho. Na hiyo hakuna exam. Exam tu ni ukimess. Unaona? Mimi tu wewe kama mwanaume, the only life you can teach a woman. School zote utapitia University of the World. Masomo ya ulimwengu. Na hiyo haina half term, na hiyo inaendelea kuendelea. That's the only. Lakini kupeleka ati semester for example, unajua unampandisha class. The way tumepeleka tu dem tu aende university ama college. Kuna type yake hapo sasa.
Pia umemfungulia exposure.
Type yake kwa hapo sasa.
Wewe utakuwa John the Baptist making the way for a real lover, because huyo demu anaenda kupenda watu wana think in another way automatically. Unajua sasa hiyo maybe kama unafanya kazi ya mechanic, wewe unafikiria tu mechanic, but maybe umempeleka aende akasome economics, hapo watu wanachambua hesabu hapo, watu wako na plans za maisha. So what do you think that mrembo kama ata stick na wewe? Haiwezi stick na wewe bwana. Atakwambia thank you, na wewe kile utafanya utamuua kwanza, utaenda hasara, unaona, because ume waste time yake kumsomesha, ume waste time yake kutafuta do. Maybe hata ungejenga kwenyu, maybe hata ungenunua kadudu kwa gari hapa, ujisongeza, uanze kudawa mafuta bei ghali kama watu wengine, unaona. Hata maybe ungefungua ka biashara mahali hapa ama kaduka, ufanye investment. So first of all, eliminate kusomesha msichana. Second things, usipende mtu 100%. Eh? 100% hakuna. Maybe kama wewe ni Mkristo ndo unaweza fanya hivyo, lakini penda msichana a certain percentage. Sio msichana akikuacha basi wewe umeisha, unasema maisha yangu imeenda.
So Vendi, okay, unajaribu, okay, umesema about mambo ya kupenda mtu. So okay, hii story yako naweza relate na ile story ilifanyika, I think ilikuwa ni mwezi wa tatu. Yenye yule demu alichomwa na acid. Jamaa alimsomesha, ule jamaa mwenye alishikwa na motorbike.
Yeah, ule wa SDA.
Jamaa wa SDA. So okay, tukirelate hii story yako, mtu kama kusomesha kwa achana naye. Unamaanisha hivyo? Unaambia vijana mtu kama kusomeshwa na wazazi wake achana naye.
Kama kusomeshwa na wazazi wake, wewe mpe mimba.
Wewe si mzazi wake. Wewe si mzazi wake.
Akuzalia watoto, ukishamzalia watoto, mfungulie kibanda hapo nje.
So unamaanisha hii do ya kusomesha, yenye unataka kusomesha wife yako ama girlfriend wako, hii do hata afadhali somesha best yako, atawahi kukumbuka akisema bila Vendi singekuwa mahali kwenye nimefika hapo, si ndio?
Oh, unaona?
Hata afadhali best yako atasema bila Vendi. Umejua, okay, umejua mwanamke kitu kama mademu, unaona kitu ka ladies. Bro, ladies yao kumbuka kitu amekufanyia. Unaona kitu nyamai kufanyia, hata ikuwe miaka ngapi, hata ikuwe ni kitu kidogo yeye hukumbuka. Lakini unajua sisi wanaume, kitu umefanyia madem huwezi kumbuka.
Hawezi.
Hata kama uliwahi fund life yako fanya 1 2 3 4, umejua sisi wanaume hatuwekangi kwa roho. But lady ukikosana naye atakwambia nilikufanyia 1 2 3 4. The same pia hawa sasa wanakuanga ungrateful, unaona?
Ungrateful.
Huyu mtu utamsaidia hiyo time, but akishapata msee mwingine better than you bro, hivyo ndo unadeletiwa. So ndugu yangu, ndugu yangu mwenye unanisikia pale, kijana unanisikia pale, venye tu Presenter Vendi amesema hivi, chunga.
Chunga kabisa.
Chunga, usilie bure. Alafu pia mapenzi kama ifanyi bana, mapenzi nowadays, mapenzi unaioneanga mbali bana. Mtu kama hayuko idhaa yako, songa.
Kuna always option tu inakuanga.
Kama mtu hayuko idhaa yako, songa. Usikuje uwe kijana ya mtu ama sorry, ukuje uwe msichana wa mtu, fungwe bure. Kama mambo iende, achana nayo, acha bana.
Wewe kama unapenda tu hii kitu, tafuta kitu ingine bana. Kama unapenda, kama tu mreke kupenda wanawake, tafuta mwingine. Na kama haikupendi basi.
Naenda kusomesha msichana zunu hata kadudu kwa anatembea nayo. Kadudu si 300, 200 unapata. Unapata hata second hand gari Toyota nyoka. Uko unatembea na gari pale bana, unaenda kuchukua, unaenda kulipia mtu semester.
Hiyo pesa inakusumbua, pelekea mechanic bana.
Hiyo pesa inakusumbua, pelekea mechanic bana. Acha kusomesha mtoto wa mtu bana. Somesha hata kusomesha sister yako utajua umeleta hata somesha sister yako ama ndugu yako. Somesha hata familia yenu. Somesha hata mtoto wa uncle yako ama best yako. Mambo na wasichana chana. Kama msichana hajasoma, si fault yako.
Alafu kama unajua tu Kama wewe unajua ni hustler.
ni kwao.
Kama hiyo pesa unajua itakuuma.
Unajua Vendi, vijana kuna kitu moja leo. Unaona? Hata afadhali soma, unaona ukisomesha wife yako. Mimi husema unaona ukisomesha wife yako iko sawa. Unaona wife yako mwenye watoto wawili watatu, watoto wawili. Ukimpeleka shule. Hiyo mimi nita agree na wewe 100%. Juu mmoja mbona? Huyu hata akikuacha, si kuna watoto wako wawili, hata akikuacha, hiyo do yenye atakuwa labda atakuwa amepata job, hiyo do atakuwa anaitumia kucater kwa mahitaji ya hawa watoi wako, si ni ukweli?
Ah, hiyo ni yako.
According to me, mimi najaribu kuambia kitu bro. But kitu na disagree ni bro, wewe unasomesha girlfriend. Unasomesha mtu mwenye hauna mtoi naye. Unajua wife yako kuna watoto wawili bro.
Hata umsomesha akimbie, si ameenda na mizigo zako ngapi? Mbili. Si ni ukweli?
Eh.
So hiyo do itamsaidia kucater kwa mahitaji yao watu wawili wenye amekimbia nao hao. Lakini sasa bro, girlfriend, ndugu yangu, umeenda umepatana na msichana bana hapa nje bana, ndugu yangu, patana na msichana hapa nje. Ati oh, sasa mimi ndio tumekuwa sasa, oh, anaanza kuletea mashida za kwao, oh, sijui wazazi wangu, sijui juu unafanya job veni, juu wewe ni presenter kidogo, wewe ni mtu wewe ni mtu unajulika uko na majani, wewe nisomeshe.
Wacha nikwambie, unajua wacha nikwambie
Ndugu yangu, utalia. Utalia, anza kukimbia unafuata msichana wa mtu na kisu. Na ushiko uwekwe ndani.
Wacha nikwambie, according to me, my philosophy, na vile babu yangu aliniambia 1957.
Yes. 19 57, ndugu.
1957. In the world of spirit, a woman, hata mimi kama nimekuoa, mimi mambo ya kusomesha mwanamke is a no go zone. Utaachia watoto, ndugu yangu. Hiyo ilikuwa mawazo ya ndugu yangu Rapson, lakini maybe mwanamke msomesha masomo ya ulimwengu, lakini hata kama kwa watoto wako utaachia watoto, utalea mwenyewe na mwanamke atafurahia maisha. Wewe tu yaani bora atajulikana woman, msaidie kwa vitu vingine, lakini masomo a a.
Except sister yako, unamaanisha except watu family peke yao.
Kama ni demu yangu ananisikiliza hapo hapo, kama unanisikiliza hapo hivi, kama huja hiyo masomo yako uko nayo tu hiyo, mimi nitakupenda hiyo masomo yako hiyo. Lakini kuongezee nini hii yangu, mimi niko na degree moja, diploma moja, utakuja nikugeuke kwa hii yangu hii.
Umpe ni moja at least. Hata kama ni certificate ya class 8 akae na ajiongezee kwa yenye akona.
Mimi masomo naweza kupatia hata nini computer siwezi kupeleka wewe usomee hizo computer packages.
Kompyuta kama iko hapa nyuma tuwezi mpea asome.
Hii unajua kuna kwa hizi classes nini hizi za packages zile za nini hizo packages za nini?
Oh, classes yako. Packages ya. Hata huwezi mlipia packages, ndugu yangu. Ai, vendi bwana.
Mwanamke ni kiumbe kidhaifu.
Kitaji maneno mingi. Kama so kwa hivyo namaanisha mwanamke kama hakukuwa empowered kwao, achana naye.
Sasa wewe utajiletea
Mweke kwa nyumba akae pale. Juu atakuacha.
atakuwa mrefu kukupita. Ikiwa according to watu wanasomanga Bible, wanasemanga sijui nani hivyo ama nani alidanganywa na nyoka akakuwa mwerevu zaidi, akakuja akadanganya mwanaume. Sasa atakufanya hivyo. So in short, mambo na education na kupenda watu excess na kupenda familia wenyewe sana, watch that the thing. Najua utanipea comment section, lakini that's me.
Hii mambo ya mapenzi. Mimi nitakusupport. Mimi mahali kwenye haifai usomeshe mtu, but mimi kitu mimi naweza na disagree na wewe. Mi kama ni wife, bibi umezaa na watoto wawili na unaona kidogo mtu ni mtu kidogo kidogo akai mbaya sana, empowered. Kama kwa watoto wawili, watoto wawili and above, hiyo iko sawa. Make sure underline watoto wawili and above. Mwanamke kana watoto wawili and above na ni bibi yako huyo, Na ni watoto wako huyo, unaweza mpeleka shule, unaweza mpeleka shule ama unaweza muempower kwa njia yoyote.
Ni watoto wako. Sio alikuja na
Unaweza muempower hata kama ni shule hiyo, unaweza msomesha. Juu unajua huyu mwanamke kaa huyu hata akikimbia ako na watoto wako bado atasaidia watoto wako. Kama atapata job nini, nimejua wanawake hubadilika. Mwanamke akipata pesa, pesa husumbua mwanamke. Mwenye sisi wanaume ndio itusumbui. Hata ukienda pale kwa ukiangalia vizuri hata kwa hii kwa political space. Ukiangalia vizuri wanawake wenye wako pale kwa ndoa ni kidogo, juu ako na do, unaona. But umejua mwanaume akipata do, mwanaume hukumbuka familia yake.
Wako exposed to the world.
Mwanamke hukumbuka familia. Mwanaume hata ukiwa na mpango wa kando huko nje unakumbukanga, niko na family manze, niko na watu, but mwanamke akipropel pale juu, yeye akumbukangi mwanaume, anakumbuka yeye bana, wewe
Atafile petition kunyang'anya pesa zilibaki.
Anafile petition bana kukunyang'anya. So point ni mambo ya kusomesha mademu achana nayo. Mimi ni kitu naweza sema, mambo ya kusomesha mademu achana nayo. Utalia.
Full stop.
Utalia, utake kujinyonga, uanze kusema oh umedhulumiwa. Na sheria ni msumeno, sheria itakukata tu, sheria itajua, sheria itakukata.
Na msumeno tu. Na mimi kama librarian wa University of the World tutakuja tu hapa.
So hii vitu tuachane nayo. Stress nini nini nini, kuna venye unaweza zi avoid. Haya, wanaume.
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 Jishike sikio bana.
Jishike sikio mwanaume. Usisomeshe Dem, usisomeshe wife umeoa na hujazaa naye watoto wawili and above. Huyo atakuacha, utaanza kulia. Usisomeshe. Hii vitu achana nayo.
Keyword not kama wale watu ambao walienda shule kidogo wanasemanga NB.
Tafadhali usisomeshe msichana ya mtu, atakuacha, utalia, utaanza sijui unataka kujinyonga sijui nini. Hii upuzi achana nayo. Hiyo ndio kitu mimi naweza ambia wanaume. Hii pesa unaweza tafuta kadudu gari pale, uishi maisha nzuri, ukiwa unatembea hata ukisalamia watu. Hii upuzi tuache wanaume.
Na kama unaweza nunua kaploti anze kulipa polepole ni sawa. Bwana the key word,
Usisomeshe.
mwanamke sio kusomeshwa, mwanamke ni wa kuolewa, apewe mimba, azae, apate experience ya maisha.
Haya ni ya ndugu yangu. Hayo si yangu. Sasa hii watu wa housewife, mimi naambia watu usioe housewife. Au mwanamke ako na value mwenye mnaweza saidia naye kwa life. Mwenye hata anaweza uza chipo, anaweza choma chipo hapa nje. Mwenye anaweza kufungua kibanda yake auze mboga. Mwenye anaweza uza watermelon, mwenye anaweza fanya nini? Sasa hizi mtu aoi wife kupaka makucha. Ati sijui, oh, sijui wanaitanga slay nini na kukunywa. Wanaitanga slay vitu gani? Hizo. Sijui slay queen, sijui nini.
Tuambie ndugu yako.
Watu siku hizi hawaoi vitu kama hizo.
Hao ni wanawake wa starehe tu kwa
Hawa ni wanawake, hakuna mtu aoi mwanamke wa starehe bro. Hii maisha ni ngumu. Hii life lazima tushikane wawili ndo tubalance hii maisha.
Wewe ni 50-50 bana.
Tuipeleke to another dimension. Mimi naambia vijana, usikimbie unataka kuoa mtu mwenye unataka kutushtua. The end of the day utashtuka wewe mwenyewe uanze kulia.
Utashtuka mwenyewe.
Huwezi tushtua sisi, huwezi tushtua. Wewe ndio utashtuka. Wewe ndio utatushtuka. Wewe ndio utashtuka wewe mwenyewe.
Utaanza
Wewe ndio utashtuka. Ndio.
unanunua hata kiberiti.
Wewe ndio utashtuka.
Eh?
Bana saa hii Kibaki ilileta free education. Bana watu, bana mzazi kama akusomesha mtoto wake achana naye. Achana naye. Sasa hii hakuna bana, sasa hii watu hii housewife. Mimi naambianga watu. Simaanisha ati mtu ako na job. Simaanisha ati mtu ako na job labda kwa gava bla bla bla. Bro, mtu mwenye ni mjanja ako na ujanja kuunda do. Mtu anaweza weka kibanda hapa nje.
Mtu mwenye ukimpea idea anasema sasa mimi nitafanyaje hii?
Mtu ukimpea unaambia babes, niko na 10K hapa, tunaweza fanya nini juu? Babes, tukianzisha tukinunua waru, tukuwe tunachoma chipo hapa, tukuwe tunapika mandazi hapa nje, tukuwe tuna hata naweza uza watermelon, tunaweza fungua hata ka grocery hapa. Bana saa hii watu wanawanga wa mawife kao.
Unajua mimi naambianga watu,
Housewife ati mtu atakaa kwa nyumba ati na remote hivi. Ai, ukae kwa nani? Kwa mimi
wacha nikimalizia. Kama tulienda seko, watu tulisoma yeye 844. Kuna vitu tulifanya agriculture, tulifanya business, tukafanya home science.
Yes. So mtu ako na business idea, tuendelee.
Unaona kwa hizi vitu tatu kila mtu akona alikuwa best kwa hapo. Hata kama ukipita hizi ma chemistry, ukipita hizi vitu zingine, kuna kitu msee alijua kwa hizi vitu tatu, kati ya agriculture, business na home science. Kuna idea unaweza toa hapo hivi na ikupeleke poa sana. Nitakuja kuwachapia story moja. Kuna best yangu tulifanyanga na mimi nilifanya agriculture. Hiyo best sasa ni a very great farmer kule Vihiga.
Oh.
A great farmer. Hata amenipitia mbali sana. Unaona? Although mimi decide nje ya communication na politics, but ya koko.
Yeah.
So on these three things, unaona, utaweza succeed kwa maisha vibaya sana. Hata kama ni dem. So usipate demu ajue agriculture, ajue business, ajue home science, useless creature.
Na dem, madem pia usikimbilie ndoa kama una value. Unajua ukiwa na value pia hata mwanaume atakuheshimu. Dem usikimbilie ndoa kama hauna value. Usikimbilie unataka kuzalia mwanaume mtoi kama hauna value, utazalishwa na utaachwa. Mimi afadhali tuambiane ukweli bro. Tuambiane ukweli ba. Kama una value, ati mtu amekuweka kwa nyumba. Ati sijui unaona TV big, sijui amekutoa pale bana madem. So umeona kama dem amelianga juzi sijui Oman. Sijui ameenda kutafuta kazi Oman. Venye sijui amesema kuna dem alisema kuna watoto wawili.
Ya huyo.
Ameenda kutafuta kazi Oman. Alafu amejipata kwa na ball look. So huyu dem utapata huyu dem yeye aling'ang'ana akapata connection ya hiyo kazi bla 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 kwa agent.
Mambo na visa ikatoka hivyo, msichana amepanda ndege yake ameenda Oman. Kumbe alikuja akakulana huko. Sasa kumbe mimba ndani inamea kwa tumbo pole pole. Ndio alisema tena mwezi wa tatu. So msichana analilia huko Oman bro. Ako na mimba. Sasa huyu msichana yani anajaribu kuna rate. Mimi niko na watoto wawili. Huyu msichana ana narrate anasema niko na watoto wawili. Sijui watoto wawili wenyewe, alafu nimepata sijui watoto wawili, babangu hana pesa, sijui wanataka huku pesa fulani fulani. Sasa siwezi fanya kazi juu niko na mimba. Ako na mimba kubwa bro. Na huyu msichana ana kidogo Vendi, President Vendi kabla bonge. Kitu inanishangaza kwa huyu msichana. Huyu ni msichana ako na watoto wawili. Huyu ni mtu anajua kitu mbaya na nzuri. Si ni kweli? Amezaa mtoto wa kwanza, amezaa mtoto wawili. So sasa ilikuwa faa ajijenge, hata ajipige mashindano aje kuzaa ajijenge.
Mimi najiuliza, na baada kuna tamaa ya ngono.
Bado kuna tamaa ya ngono bwana. Badala tafute doo yake ya kumsaidia na watoto wake wawili hao. Tena ameenda tena ameshikisha mwanaume mwingine, ameenda shika mimba ya mwanaume mwingine tena. Kwani bwana siku hizi kwani hii vitu na family hizi? Mbona usijiwekee family wewe unajua uko na mashida mingi. Unaenda sijui tena umeenda na una value mademu.
Yaani umepanda ndege ukienda kule Uarabuni kutafuta do.
Yes, kutafuta do.
Kufika huko
Kumbe ulitoka na mimba ya kimwanaume fulani huko kijinga kwa Kenya.
oh,
Sasa mtoto wa tatu, sasa huyu mtoto wa tatu mwenye amebeba kwa tumbo huyu. Bana mademu. Mademu. Bana mwache kuzaa bana, kuzaa si priority manze. Kuzaa si bana.
Bado wanasemanga, unajua kila kitu kina matokeo yake.
But sasa hii ni matokeo mbaya. Hii ni nakala chafu. Hiyo nakala. Okay, mimi kisemaje Vendi, unaona? Mtoi wa kwanza tunaweza sema mtoi wa kwanza ukonga miss manze, sometimes nasemanga mtoi wa kwanza ukonga accident. Mtoi wa kwanza wanasemanga nilipata by accident, ndio? Mtoi wa kwanza huyo tuna treating hivyo kabisa. Lakini ukija upate wa pili na bado unaishi maisha ya hai, maisha ya umaskini, maisha ya hai Vendi, maisha ya hai. Tena ukija tena umetafuta mwingine wa tatu na ndio nyota yako inafunga, umeenda kutafuta mtoto mwingine wa tatu. Huyu msichana lazima ablamiwe. Enda amejiletea mashida kwa maisha yake. President David.
Hiyo ni topic nyingine. Anaona kwa watoto hapo. Ni topic nyingine. But in a very sad incident and mimi nasema ni tamaa za kimwili, ni tamaa ya ngono. The way tumedecide kutoka country yako anasema hata kutoka tu shago, wasolelelea ushago kuja Nairobi.
Kuja Nairobi.
Kama wewe ni dem, una focus kwanza. Usikuje kupata msee akupende, ujitolee, mfanye unprotected sex, upate kimimba hapo. Unajua mbona siku hizi kuna single mothers wengi? Single mothers wengi wako kwa sababu wasichana wanakuja Nairobi bila akili. Unapata mtu anakaa hapo, mtu anakaa hapa Kayole hivi. Mtu anatoka hapo Ukambani hapo. Mtu akikupatia mimba umetoka kule Kakamega, unajua Ukambani wewe? Hauwezi fika Ukambani. So unapata wewe ni single mother, huyu jamaa alikutoroka kitambo, alikupea mimba akaenda. So first of all, kama ni dem, jiprotect kwanza. Have your word. Hii mambo ya kupenda watu ovyo ovyo hakuna. Mtu ambaye anapenda watu bure ni Yesu Kristo. Watu ambao wanaamini Yesu Kristo. Lakini wewe mambo ya kupenda penda watu weka X, focus na maisha. Tafuta mtu umpime gauge, na kama uko na tamaa sana tumia kinga. Hapo kwa watoto tutafanya episode nyingine, niko na mengi ya kusema.
Ni hivyo tu.